Familia 20 kutoka kaunti ya Samburu. Kunradhi mtazamaji, ni taarifa inayofungamana na michezo ambapo timu ya wanawake ya Kayole Starlets imeanzisha mradi wa biashara wa kuwakinga wachezaji wake dhidi ya athari za virusi vya korona nchini. Timu hiyo imeanzisha biashara ya kutengeneza na kuuza sabuni kukidhi mahitaji yake. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
Wakati taifa la Kenya linakabiliana na janga la korona, shughuli za michezo zilizokuwa tegemeo la wengi zimesitishwa kabisa, athari zake zikiwa ni wachezaji kukosa namna ya kujikimu kimaisha. Mtaani Kayole, timu ya Kayole Starlets imebuni mbinu mbadala kujikinga. Utengenezaji wa sabuni ya maji na uuzaji wake unaendelea. Wachezaji wa timu hii sasa angalau wana kila sababu ya kutabasamu.
So the moment unapata hiyo pesa, at least you have money to go to the salon, you have money to buy pads, you don't have to keep on begging from people, at least you have something at the end of the day.
Wakati ligi ya wanawake ilikuwa inaendelea, timu kadhaa zililemewa kifedha na hata kushindwa kufika uwanjani kucheza. Baadhi ya timu hizo hazikuwa na uwezo kabisa, lakini sasa Kayole Starlets imeanza kujipanga mapema.
At least sahii tuko na something, ukiambia mtu niongezee hii, anakuulizanga uko na ngapi kwanza. Tuko na kidogo inaweza tusaidia, ndio atuongezee pia hiyo ingine. Sasa hii sabuni imetusaidia, na hope itatusaidia cause pia wasichana sisi kama si hii sabuni sijui kama tungekuwa tunapatana by the way.
Tumekuwa tukiwapea sabuni na wanauza wana benefit kwa ile time wanauza kwa size, but tukiexpand biashara tunataka wachezaji wetu wa concentrate na mpira, tunataka kugroisha at least tupate watu wenye watakuwa wakiuza hizo sabuni, isikuwe tu ni players peke yao.
Mtungi moja wa lita 5 wa sabuni unagharimu shilingi 300. Mchezaji anapofanikiwa kufanya mauzo hupata baashishi, kisha salio linaelekezwa kwenye akaunti ya timu.
Aim yetu kubwa ya kukama up na project ya sabuni, unapata kila time tumekuwa tukienda game maybe away, tunaanza kupiga masimu, tunaomba pesa changiwe, but sahi at least tutakuwa aim yetu so itakuwa hatuchangiwi, ni wewe ukuje utusupport kununua sabuni peke yake, then sisi tutakuwa hiyo pesa tutajua vile tutaenda nayo game, wachezaji wataget maybe something kama allowance.
Binadamu anapobanwa hutafuta mbinu za kujikwamua. Juhudi za Kayole Starlets zinatarajiwa kuwa mwamko mpya kwa timu za wanawake humu nchini.
Ukianza biashara, huyu sponsor akienda amekupea pesa, then ufanya nayo kitu, akienda utabaki na kitu ingine ile unaweza fanya kukusustain kwa ligi. Kwa hiyo unapata pia corporates wengi hawatambui timu za wasichana kupata sponsor, but through business I think boli ya wasichana tutainua pamoja.
Upepo wa janga la korona unapovuma, kuna mwanga wa tumaini kwamba ligi zinaporejelewa hali itakuwa tofauti kwa timu ya Kayole Starlets. Uwanja huu wa Calvary ambao ni makao makuu ya timu ya Kayole Starlets umesalia mahame tangu ujio wa virusi vya korona nchini Kenya. Timu hiyo sasa imetafuta njia mbadala kujiendeleza kimaisha. Jeff Mogire, KTN News, Kayole.
Asante sana Jeff Mogire kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, umewadia ule wakati wa kuaga rasmi watazamaji wetu wa KTN Home na KTN Burudani. Lakini KTN News tutarudi na mengi zaidi hivi punde. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, tuliyekuwa